Tunazungumzia huwa unabadilisha mswaki kila baada ya muda gani? Kwa hiyo hapo unaweza ukadondosha komenti yako ukashare na sisi kwamba wewe unabadili mswaki kila baada ya muda fulani kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi. Sasa hapa mimi kwenye kijiwe inabidi ni join hata na wanangu hapa, au sio? Amani Madebe msogea hapa na DJ Lisa, alafu mtuambie nyie binafsi huwa mnabadilisha mswaki kila baada ya muda gani? Hii ni time ya group admin.
Nipe namba nikuadi, maana mimi ndo group admin, maana mimi ndo group admin. We nicheke nikuadi, maana mimi ndo group admin, maana mimi ndo group admin. Nipe namba nikuadi, maana mimi ndo group admin, maana mimi ndo group admin. We nicheke nikuadi, maana mimi ndo group admin, maana mimi ndo group admin.
Yes, bana kama nilivyokuambia kwamba group admin nasemaje, unabadili mswaki kila baada ya muda gani? Yaani huo ndo unyama ambao sisi tuko nao hapa. Niko na maana hivi, wewe unabadilisha mswaki kila baada ya muda gani? Iwe true story, sio maneno maneno yani. Yaani usidanganye umma.
Sasa siwezi kudanganya umma ishi.
Mswaki huo unabadili kila baada ya muda gani?
Kiukweli kwenye maisha yangu mimi nina miswaki mingi. Cha kwanza, yaani ukiingia pale bafuni unaweza kujua huyu jamaa anakaa na watu 6 7. Nitakuta kama miswaki kama 10 hivi. Mimi napenda miswaki mizuri ile migumu nini, yani miswaki fulani hivi ya Kinyamwezi. So hii miswaki unaenda kununua na ile 200 sijui jelo, no. Mimi mswaki wangu mmoja nanunua 5,000.
Mswaki mmoja 5,000.
5,000. Alafu nikijikuta tu kwamba kwa nini sinunue mswaki, nanunua. Katika vile vitu labda unanunua sabuni vile vya mwisho wa mwezi vile. Sabuni vitu gani vile? Yes. Nanunua miswaki, yani na miswaki mpaka kuna mingine ambayo sijaiweka bafuni kwamba hii sijaanza kuitumia. Ipo kwenye box zake. Sio, unaelewa? Kwa hiyo swala la kubadilisha kwangu miswaki, maybe unaweza ukawa umetumia labda umekatika au unaona, yani sio kwamba ina muda maalum kwangu mimi kwa sababu ninayo mingi. Sio, unanielewa?
Anajipanga. DJ Lisa unabadili mswaki kila baada ya muda gani?
Sijipangi.
Sina hata formula kwa kweli, kwa sababu kwanza mimi ni msahaulifu, naweza nikapiga mswaki nikautupatupa tu.
Kausawa. So kausawa kwenye nguo.
Kama hivi nina haraka naingia zangu kwenye kipindi, nikaweka mazingira ambayo nikirudi siwezi tena nikaupigia labda. Kwa hiyo yani unaweza kukuta, hapana, unaweza kukuta mswaki nabadilisha hata kwa leo nimetumia huu, kesho nikatumia mwingine kwa sababu ya hivyo.
Mbona mnajitia wanyamwezi sana?
Yani napiga mswaki, yani unaweza kukuta nimeweka mazingira mazuri mara chache sana.
Basi ngoja tuwasikie wanetu wao wanatuambiaje wanabadili mswaki kila baada ya muda gani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Christophe, natokea Morogoro.
Miswaki.
Kwenye swala la kubadilisha mswaki, mimi nabadilisha mswaki kila baada ya mswaki wangu kuisha. Ndio huwa nabadilishaga mswaki. Kwa sababu nikisema nibadilishe mswaki labda kila baada ya siku 3, huo ni uharibifu tu wa pesa. Yaani huwa naona kama naharibu pesa yangu kwa sababu mswaki haujaisha na ubadilisha. Kwa hiyo naona kama vile kwa mimi lakini mimi mswaki wangu mpaka uishe. Wakati napiga hivi nione unanasa kwenye meno yangu, hapo ndo nitaona mimi nabadilisha mswaki, ndo nitasema huu mswaki pia kwangu umeisha. Lakini ni eti nibadilishe mswaki kila baada ya wiki, hapana. Mimi sina hela hiyo mzee wangu ya kubadilisha mswaki eti kila baada ya wiki au baada ya siku 3, hapana.
Mambo dada, mzima?
Poa, mzima.
Nilikuwa na swali hapa, unabadilisha mswaki kila baada ya muda gani?
Mswaki kila baada ya miezi 5.
Eh, kwa nini miezi 5?
Awe, yaani mswaki nimenunua juzi hujaisha hata kuisha, kila baada ya mwezi mmoja nibadilishe. Mimi nabadilisha miezi 5 bwana.
Mambo dada, mzima?
Poa, mzima.
Unabadilisha mswaki kila baada ya muda gani?
Kwa kweli mi mswaki mpaka uishe,
Kwa hiyo mpaka uishi kabisa, unahakikisha kwamba umeisha.
ili mpaka uishe au upotee dada.
Aya, asante.
Haya.
Mambo, mzima?
Mzima.
Unabadilisha mswaki kila baada ya muda gani?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Mm.
Kweli mwezi mmoja?
Eh, mwezi mmoja.
Kwa hiyo unapata masharti ya wataalamu walivyosema.
Sio baada ya mwezi.
Yo, mambo vipi? Kwa majina naitwa Lawrence Morris, mimi natokea Dar es Salaam. Kwa upande wangu mimi nabadilisha mswaki baada ukiwa tayari na umeshaharibika. Maana tukiangalia na maisha yetu ya uswahilini bana, tukisema kwamba kila baada ya wiki moja tubadilishe mswaki ni ngumu sana, maana hali sasa hivi zimebana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nabadilisha mswaki pale ambapo nikiwa nimeshauona hali yake ni ngumu, kwamba nimeshachakaa, ndo nabadilisha mswaki na hapo nakwenda kununua mwingine. Na hata hivyo nanunua, lakini bado roho yangu inakuwa inaniuma kwa upande fulani. Kwa hiyo yangu ni hayo.
Umewasikia wanawetu wa mtaa? Kila mtu anakwambia abadilisha mswaki pale ambapo yeye anaona kama huu mswaki sasa umenikataa. Nikipiga hivi unabaki kwenye meno.
Sasa sisi tushavuka bwana Sanya.
Watu wamevuka bwana, watu wamevuka.
Tushavuka huko. Unajua mimi mwenyewe nakumbuka, umeona, mimi nakumbuka enzi hizo.
Sanya mwenyewe muongo. Muongo. Muongo.
Enzi hizo nilikuwa mswaki mpaka nipate kwenye ile dawa ya meno ile.
Unaenda kununua dawa ile ya meno ili upate mswaki.
Yaani no dawa ya meno ili nipate mswaki enzi hizo. Huko ni kujitafuta. Unaelewa? Sasa hivi siwezi kufanya hivyo.
Yeah man.
Shavuka hayo mambo.
Ushavuka huko.
Yes.
Da. Mimi mswaki nabadilisha mpaka pale ambapo naona hapa sasa unatakiwa ubadilishwe.
Konda kuniambia unaenda na mmoja mmoja.
Mmoja mmoja kama wanangu wa mtaa wanavyodai hapa.
Sasa.
Hali ya maisha ngumu.
Unataka kujikuta mtu wa mtaani.
Hali ya maisha ngumu mpaka upinde.
Uchelewe kutuambia unatumia mswaki wa jiti.
Mpaka upinde ule mswaki, unajua zile nani zake zile zinakaaga hivi zile.
Zile brush.
Muongo.
Zikikaa hivi hapo nembo.
Sasa nikwambie kitu. Nenda kanunue mswaki quality, hauwezi kupinda zile brush.
Ndio.
Asa ukinunua quality ndio utabadilisha.
Hautobadilisha vipi? Ndio unatakiwa iwe hivyo.
Unanunua kiatu, unanunua mswaki wa mtumba.
Unanunua mswaki mgumu ule ambao hauwezi kupinda.
Wewe sio mtu.
Unapigaje mswaki wetu unakaa hivi kama kibambala.
Sasa ndio unatakiwa kama unataka kubadili
Brush fulani ya chachandu hivi ile.
Eti kibambala kimechanua hivi.
asa ndo maisha yetu sisi. Si ndo miswaki yetu hiyo. Hatuwezi kwenda kununua mswaki 5,000 mimi nembo.
Hawa ndo wanazuga hapa alafu kumbe
Sanya tunakujua.
Baba 5,000 hivi naitoa kweli nanunua mswaki?
we tunakujua.
Sanya tunakujua.
Mimi miswaki yangu buku.
Ah, kweli hata mimi mswaki 5,000 hapana.
Sasa subirini kwenye miswaki ya 5,000 na nyinyi mnaosema buku, je, mnanunua dukani moja kwa moja kwa mangi, si ndio?
Buku buku jelo.
Ah, wewe wanunua wapi?
Mimi nanunua supermarket. Kama unabisha tu drop hapo.
Hey. Tajiri.
No, so utajiri, swala mswaki sio utajiri. Huwezi kununua BMW X6 basi hata mswaki ndugu yangu.
Kiukweli mimi mswaki wa 5,000 siwezi kununua.
Unaona sasa.
Yeah, kwa sababu ndo kama hivyo
Au sasa Madebe anakuambia eti anao mingi.
Of course.
ya 5,000 5.
Sasa nikienda kununua vitu, kiukweli siwezi kuhesabu.
Kwa nayo mingapi? I see.
Ni mingi, ni mingi.
Kwa ni kama 50,000.
No, sio 50,000.
Anaitwa good
Yaani ambayo iko bafuni ni kama 10.
Yeah.
Alafu kuna ya ziada ambayo sijaifungua kwenye zile ndani zake.
Sikia Madebe ananunua miswaki mpaka ya ziada. Yaani
Madebe.
Sasa si nikienda
anayo
Hey.
kushop.
mingi alafu ana ya ziada.
Oya, Kinyamwezi, kwani subiri, wewe
Anatupanga.
Mbona kama muongo huyu ndugu yangu.
shopping unafanya? Mimi sina uongo Lisa. Nakualika hata nyumbani uje.
Kuna ex wako anaangalia interview nini?
Sasa ma ex vipi babu?
Hawataki kuingia.
Achana ma ex wewe.
Kuna mmoja hapa anaitwa Good Luck anasema nipo na mswaki wangu mimi mpaka uishe. Na mwingine anasema ya anaga mswaki anatumia vijiti.
Wewe uko vizuri. Wewe uko vizuri.
Yuko vizuri.
Wa vijiti huyo?
Lakini pengine kuna madhara unajua ambao ukiwa unatumia mswaki mmoja kwa muda mrefu.
Of course.
Umeelewa eh? Kwa sababu sasa na sisi hapa kwenye kijiwe hatuwezi tukafanya tu wenyewe. Tupo na dokta unajua eh?
Okay.
Tunataka tumsikie sasa mtu ambaye anatumia mswaki mmoja labda kwa muda mrefu mpaka uishe, mwenyewe anasema mpaka upinde, unanielewa? Ni madhara gani pengine ambayo anayapata? So tuko na Dr. David Mapunda anatuambia hapa.
Na miswaki ya aina mbalimbali, lakini baadhi ya tafiti zinaonyesha miswaki iliyo mingi, sio yote, inahimili matumizi ndani ya siku 90. Lakini angalizo sasa, lini utajua kwamba umetumia mswaki ambao kwamba huo mswaki haukidhi vigezo vya kutumika kwa siku 90? Yapo mambo ambayo huwa tunawaambia wagonjwa wetu kwamba wakati wote mswaki unapotumika zile brush zake zinatakiwa ziwe zimenyoka. Na unajuaje kwamba zimenyoka? Unauchukua mswaki wako unaugeuza kupitia kule mgongoni kwenye ile material, plastic material. Ukiona unaweza kuaccess, unaweza kuona brush za mswaki kutokea nyuma, maanake huo mswaki umeshaanza kupinda. Kwa hiyo haijalishi itakuwa umetumia wiki moja au wiki mbili, ukishaanza kuona zile brush zimepinda unatakiwa utupe. Lakini on average miswaki mingi Ambayo imetolewa kwa standard inahimili matumizi ndani ya siku 90 za kwanza. Sababu lengo la kupiga mswaki ni kupambana na mabaki ya chakula. Kwa hiyo kadiri mswaki unavyozeeka ndivyo unavyopunguza uwezo wake wa kukonoa vyakula kwenye meno. Kwa hiyo madhara yao watakayopata ni kwamba watakuwa wanapiga mswaki, lakini at the end of the day utajikuta kwamba huyu mtu bado ana mdomo mchafu. Na tunagombana sana na watu. Mtu unakuja unafungua mdomo wako unamwambia na tatizo la fizi, tatizo ulilonalo linatokana na meno yako kuwa machafu. Sasa doctor, you are not serious. Mimi napiga mswaki mara tatu kwa siku. Naambia kupiga mswaki ni jambo moja, unapigaje mswaki ni jambo la pili, unapiga mswaki kwa kutumia mswaki wa aina gani ni jambo la tatu. Haya mambo matatu yote lazima yafanyike kwa viwango. Kweli of that lazima kutatokea tatizo. Unaweza ukapiga mswaki vizuri kwa maana ya technique, lakini ukatumia mswaki mbovu ikawa shida. Unaweza ukatumia mswaki mzuri, technique ikawa mbovu ikawa shida. Kwa hiyo ni lazima kuwe na mfuatano kwamba unapiga mswaki vizuri kwa kutumia mswaki mzuri, ndipo tunasema sasa hichi kinywa kinaweza kuwa kinywa safi. Lakini nje ya hapo unaweza ukawa unaweka tu mswaki mdomoni na kuutoa.
Bwana, umesikia hapo dokta anasema kwamba miswaki nayo pia uiangalie. Ukipiga mswaki na miswaki ambayo sio quality pia ni tatizo pia.
Unaona? Kwa maelekezo ya daktari nimeshindwa mimi.
Unatamba au sio?
Lazima nitambe, mimi najua hivyo vitu.
Sawa, lakini kwa mswaki wa 5,000 hapana, wewe umeenda mbali.
Sasa nimeenda mbali, okay.
Pazito.
Pazito. Mswaki upo 1,000 ipo, 1,500 tena mizuri kabisa. Sasa wewe hiyo miswaki yako 5,000 ndugu yangu.
Sikiliza nikwambie. Nenda kwenye duka la madawa. Kaulizie mswaki. Atakwambia 10,000, ambayo quality inayofuata ni 5,000. Duka lolote la madawa. Nenda kaulizie mswaki au kaulizie dawa ya meno. Afu wewe unanunua dawa yako ya meno ya buku sijui. Kaulizie kule, afu utaambiwa dawa ya meno hii na nini na hii na nini. Kwa maelekezo mazuri. Wewe hujawahi kuumwa meno. Ukiumwa meno utanielewa siku.
Hajakuelewa.
Ukiumwa meno ndo utanielewa. Yeah.
Kuna wana ambao lakini hawapigagi mswaki kabisa. Yaani na mswaki yani ni vitu viwili tofauti, wana ugomvi mkubwa sana.
Hilo ni tatizo lingine.
Mambo ya
Hivi wewe kama mwanamke ukikutana na mwanaume wako ananuka mdomo, ananuka kinywa, tuseme kinywa, tuseme mdomo kama
kinywa. Yeah. Kuna hali fulani hivi na kuna mchafuko fulani hivi unausikia, una imagine.
wewe kama mwanamke let's say umeanzisha mahusiano au sio bwana eh?
Yeah.
So katika mtu ambaye umeanzisha naye mahusiano unakutana na hali ya hewa kwenye kinywa ni hatari. Yaani na mswaki ni vitu viwili tofauti. Yeye anatega maji tu afu amemaliza. Unafanyaje wewe kama mtoto wa kike?
Kwanza tunaendaje hadi kiwango cha kuanzisha mahusiano? Kwa sababu tangu unakutana naye yuko hivyo.
Si unamvumilia kwamba atabadilika au unasemaje?
Auwe. Vitu vyote vinavumilika, sio mdomo jamani.
Uje
Sio mdomo jamani, hapana. Hiyo nayo nimekataa.
yeah.
Okay fine, asiwe mwanaume wako, awe tu mwana ambaye umekutana naye, lakini kuongea naye tu anakusalimia unaona bwana. Unaweza kumwambia?
Kumwambia siwezi kwa kweli.
Sema wanawake wana huruma.
Una huruma sana.
Wanawake wana huruma bwana.
Kumwambia siwezi, ila inakata sana jamani. Pigeni miswaki jamani, inakwaza.
Sasa subiri nikwambie, sasa unakutana na mwana yani kwamba keshi anatoa vizuri na matumizi anahudumia vizuri tu.
Ise inakwaza.
Ila sasa ndo unataka kumwambia kwamba unanuka mdomo, inabidi ili urekebishe, unapiga swaki vizuri au utumie dawa, unamwambiaje? Yaani mwana umemkubali kwa sababu mwana sio mchoyo.
Ametuambia umuhimu wa kubadili mswaki kila baada ya muda fulani unasaidia pia hata unapopiga mswaki unakuwa unaupiga kiusahihi na kinywa chako kinakuwa kwenye hali nzuri na yenye mvuto zaidi. Sasa hapa tukawa tunaulizana bwana, unakutana na mchizi ambaye kinywa chake kinatema kinoma, utaweza kumwambia? Sasa wewe ulikuwa unamuuliza Alisa, ulikuwa unamuulizaje?
Na mchizi amemkubali. Kwa namwambiaje bwana Lisa? Je, Lisa, umekutana na mwana, wewe umemkubali. So handsome, kibunda anacho, anatoa fresh na mwenyewe umekubali. Lakini tatizo moja tu, kinywa chake hakipo sawa.
Pazito hapo.
Unatumia njia gani kumwambia?
Mimi sema kweli sinaga aibu. Sasa ndo hiyo kitu kingine ambacho mimi ninacho, sina aibu. As long as labda iko tu sawa kila sehemu, lakini shida ni kinywa, si ndio? Namwambia.
Unamwambiaje? Hapo mimi ndo nataka nijue unamwambiaje.
Namwambia kweli, namwambia baby, Piga mswaki vizuri, unajua hivi na hivi.
We.
Ya, namwambia kweli.
Unajua swala la kumwambia baby afu unamtegemea unamwambia kirahisi hivyo.
Wewe namwambia, mimi namwambia.
Ah, wewe.
Ha, sasa mimi namtegemea kwamba nikimwambia ataondoka, ataniacha. Hiyo nayo aende. Lakini mimi kitu ambacho kinanikwaza ni kinanikwaza, alafu kama kinanikwaza, either ajirekebishe au aende. Yes, mimi na option mbili tu, nakwambia ukweli kwamba inatakiwa ufanye hivi na hivi hivi na hivi. Nakwambia kweli. I swear to God nakwambia.
Hivi unajua Lisa ni mfukuza kunguru.
Na usipoacha haita. Ndugu yangu.
Kwamba oya mwanangu sikiliza. Da, sema mdomo nao mwanangu.
Utaondoka. Namwambia kweli, namwambia unajua unatakiwa upige mswaki. Ila ilishai kutokea.
Ukamchana, acha bwana.
Ya, nikamwambia. Ya, nikamwambia kabisa jitahidi wewe unapiga mswaki mara kwa mara.
Akaichukuliaje?
Yaani usipige mswaki juu juu. Tena nikaa namuelekeza kabisa unatakiwa upige mswaki ulimi, sugua, kwa sababu unafanya biashara, unaongea na watu, huwezi kujua wanakujaji vipi. Nikamshauri.
Akafanya.
Akaa anafanya, lakini sasa ndio hivyo, kama mtu sio tabia yako, sio tabia yako tu.
Hapa zito.
Akaa anaendelea na hiyo tabia. Hiyo mimi nikaona ndugu yangu.
Lisa anaichukulia kirahisi.
Wallahi tena nakwambia.
Wewe kwa mfano Madebe, au sio? Una mwanao.
Yeah.
Anaweza kawa mwana sana lakini labda sio mwana sana lakini ni mwana, au sio bwana eh? Naye pia anapitia kwenye hali hiyo. Swala la hela kufanya kinywa chake kiwe fresh, akiongea na mtu asiboreke. Wewe una mchana au unakausha tu, unaona da bwana atajua mwenyewe na maisha yake.
Kama mwanangu sana. Tumeshibana, ni mwanangu sana. Naweza nikamwambia.
Kama sio mwanao sana,
Kama sio mwanangu sana hapana. Na kumwambia nitamwambia, wewe una tatizo la jino wewe. Inabidi ukaangalie.
wamtafutia engo.
Namtafutia yeye, kwani simpigi moja kwa moja. Unajua wanaume kwa mwanaume.
Kwani usimpige moja kwa moja?
Kwa wanaume.
Wa mwanangu sema wana wanasema ukipita tu mwanangu.
Sasa hiyo mbaya, hiyo mbaya.
Oa nani kapita hapa?
No, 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 no.
Unajua ile.
Nani kacheka?
Oa nani unajua kuna muda unaweza ukata na simu. Let's say una check vitu. Alafu mtu naye labda ametaka kuja kuangalia kwa kitu ili mjadili. Alafu anakuja yeye. Au unaweza kumwachia simu afu kaambia utaniletea simu yangu. Unaelewa hiyo kitu?
Unamwambia angalia kuna kitu hapa nafanya one time.
Wewe angalia afu utaniletea simu.
Sema jamani hamna kitu kinakwaza kama mdomo kunuka guys. Yaani unakuta mwingine kabisa yani mswaki ni ugomvi. Na ni mtu mzima uswaki, yani kuswaki tu yani ni kazi.
Kuna watu ambao kuswaki ni kazi.
Yaani hawawezi, yani ni
Unajua kuna mtu
Wana
mtihani.
mwingine kuswaki sio kazi, lakini ana tatizo la kinywa.
ugomvi.
Na hajijui.
Sasa hao wanajulikanaga.
Hiyo ipo eh?
Ipo na hajijui, yani anakuwa hajijui.
Na anaona yeye anafanya kila kitu fresh.
Yeye anaona fresh tu.
Hapana bwana.
Wapo au si ni kama wale wenye jasho.
Yeah.
Mtu ametoka kuoga muda huo lakini
Kwamba yeye anajiona yuko fresh.
Ananuka jasho.
ananuka jasho. Kwa wapo ambao kweli
Bwana hiyo mimi nakataa.
Hutaki?
Yaani mtu unatoka kuoga afu usijijue kama unanuka unanukia.
Of course, of course.
yani ametoka kuoga na kaoga vizuri kabisa, lakini kitendo cha kutoka tu bafuni kuja anakuwa ananuka jasho. Wewe mtu unamsikia ananuka jasho kweli? Eti Madebe.
Aogi vizuri.
So aogi vizuri. Yaani hiyo ipo hiyo, yani mtu utakuta yuko hivyo tu natural.
Sasa hiyo shida ni nini? Acha bwana.
Kwambia tena.
Yani anakuwa yuko ndo kama mdomo. Mtu kama huyo unakuta anapiga mswaki vizuri kabisa kama inavyotakiwa, lakini akitoka tu kupiga mswaki akikuongelesha,
Sure.
Huwa
yani unapata tu kaunafuu. Kaunafuu ndo kanako patikana pale, ila tu
Nasema Elisa ni experience.
express anayo. Amekutana nazo.
Anaiongelea yani inatoka moyoni kabisa yani.
Amekutana nazo.
hapana, yani kuna kaunafuu fulani tu nakapata, lakini bado tu mdomo wake unakuwa uko vile vile unanuka.
Awe na pipi nyingi.
Atakiwa sijui awe anatafuna Big G. Yani mimi sielewi yani jamani.
Pipi nyingi. Lakini sasa hata ukitafuna Big G kama kinywa ni kichafu, unaweza ukajikuta unaongezea.
Ila
Ni kama mtu ambaye anapuliza perfume kwenye jasho.
Kwenye jasho, of course.
Umeelewa?
Yeah, naijua hiyo.
Hauwezi ukaua lile jasho. Yaani kwamba unatengeneza kitu kimoja ni danger zone.
Yaani hiyo ni noma sana hiyo. Ukute t-shirt imepiga ina jasho fulani hivi, afu nenda kapulizia perfume uone shughuli yake.
Bwana.
kwa mfano mimi yani huwezi ukanitoa nje kwenda kuongea na mtu yoyote nikiwa sijapiga mswaki au sijaoga.
Siwezi. Au nikiwa naenda kazini lazima nipige mswaki, tena nachukuaga muda mrefu sana nikiwa napiga mswaki. Na tena bado nitatafuna na Big G ya kunukia. Kwa sababu wewe unajua unavyopiga mziki.
Sasa kuna accidental wewe. Oh.
Ngoja, ngoja, unavyopiga mziki vile mtu anavyokuja unazungumza naye, wewe ushakutana na DJ anuka mdomo.
Anaweza kubandikiwa jina. Wewe unajua DJ? Si yule DJ fulani yule.
Awe. Kwa hiyo inatakiwa uwe
Sema noma.
Ah, noma kabisa.
msafi kiukweli.
Kuna credit nyingine mbaya sana. Sometimes mtu unabidi pia we mwenyewe ujitazame kabla hujatazama, unajua eh? Kwamba mimi naondoka hapa, let's say naenda ofisini. Je, nanuka nanukia? Unajua kwa kitu lazima mtu ujichunguze mwenyewe.
Kuna watu hawajijui.
Bwana anajijua bwana.
Na
Here we go.
Fresh Weekend.